Dhahabu haichimbwi kwa migogoro. Dhahabu inachimbwa kwa kufanya kazi. Ndugu zangu wana Nyang'wale, hatuchukiani kwa sababu fulani amepata na wewe hujapata, unamchukia yule aliyepata. Hapa kwenye mgodi mdogo tu huu, mdogo sana, katika migodi ambayo mimi nahesabu ni migodi midogo, huu ni mdogo, lakini una uwezekano wa kuwa mgodi mkubwa kama tutatulia na tukaongeza utulivu kwenye sekta ya madini. Hapa toka tumeanza kuchimba, kwani tumechimba nini? Mrabaha wenyewe mmesikia ni shilingi milioni 8, hela ndogo sana. Ukichukua gharama inayotumika kumaliza huu mgogoro na mapato tunayopata haviendani. Toka mgodi huu umeanza, dhahabu iliyochimbwa kwenye mgodi huu peke yake ni ya shilingi milioni 117. Haifiki hata milioni 200. Lakini migogoro tunayohangaika hapa ni ya kutumia milioni 200. Hapana. Na mmekuwa mabingwa wa kuzushia watu maneno. Kila anayekuja hapa kutatua mgogoro mnamtengenezea jina. Mheshimiwa mbunge mpaka anafika mahali anatukanwa. Mkuu wa wilaya ndio usiseme, afisa madini usiseme. Nataka niwaambieni, fanyeni kazi ya kuchimba, achaneni na migogoro. Fanyeni kazi ya kuchimba, achaneni na migogoro. Na niwaombe viongozi wa serikali na wa kisiasa, tusichochee migogoro. Tusichochee migogoro. Hata hiki tunachokiona hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe ndio unatusimamia wote hapa. Tutendeane haki. Kabla ya mwezi wa 7 hapa, kabla mwezi wa 7 haujafika, kabla machimbo hapa hayajaanza, Mgema na Gedi hawakuwahi kuwa na mgogoro wa mpaka. Karumwa na Izunya hapakuwa na mgogoro wa mpaka. Ilivyotokea dhahabu, mgogoro umetoka. Na mgogoro wenyewe umetoka kwa viongozi wa kata mbili, Izunya na Karumwa. Na mimi ninavyofahamu, Izunya ilizaliwa kutoka Karumwa kwa juhudi za huyu mzee. Sitaki kusema mpaka wa Karumwa uko wapi na mpaka wa Izunya uko wapi. Wataalamu wapo chini ya mkuu wa wilaya watakuja na majibu ya jambo hili. Lakini kinachoniuma, wako Watanzania maskini wanaotafuta hela kidogo kwa ajili ya maisha ya familia zao. Tunawafanya wasifanye kazi kwa sababu ya migogoro. Dhahabu haijui mpaka wa Karumwa na Izunya, hainaga hizo habari. Ndio maana leo ukienda pale Kakola kwenye mgodi wa Buri, kuna dhahabu inachimbwa iko Nyang'wale, na dhahabu nyingine inachimbwa iko Kahama kwenye halmashauri ya Msalala, hakuna mgogoro. Ukienda Geita kuna dhahabu inachimbwa iko halmashauri ya Geita mji, iko inachimbwa iko halmashauri ya Geita vijijini, hakuna mgogoro. Ukienda mahali pengine Chunya, kuna migodi inachimba iko Chunya, mingine iko Songwe, hakuna mgogoro. Ukienda Karagwe kuna maeneo yanachimbwa yako Karagwe, mengine yako Ngara ya tini, hakuna mgogoro. Nyang'wale migogoro mmebeba, na kila mmoja fundi wa kuandika message na kusingizia watu. Mnaowanyima fursa ya kufanya biashara ni wachimbaji wadogo wa kawaida, ambao maskini wao nguvu zao ndio mtaji wao. Wamepata bahati ya kupewa fursa ya kuchimba na Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, wanakutana na kizingiti cha watu wanaochonga migogoro. Kwenye sekta ya madini, naomba mtupumzishe, tufanye kazi moja, tuzalishe dhahabu, tulipe kodi, tujenge barabara zetu, watoto wetu wasome mahali pazuri.